Kuwa kongamano la Fomu ni Gani limezindua ripoti kuhusu mbinu za upangaji uzazi na kupendekeza utumizi wa mbinu hizo za upangaji uzazi kwa vijana katika maisha ya sasa.
The traditional cultures.
Kulingana na utafiti wa shirika la kitaifa la idadi ya watu na maendeleo NCPD, takriban wasichana 13,000 huacha shule kila mwaka kutokana na ujauzito wa mapema, huku vifo takriban 6,500 vya kina mama vikishuhudiwa, chanzo kikuu kikiwa mimba zisizopangiwa. Takwimu kutoka shirika hilo zaashiria maazimio ya vijana, huku takwimu kutoka kaunti za Nairobi na Bungoma zikiashiria vijana wanaojihusisha katika masuala ya mapenzi.
Okay, so Form Ni Gani chose 40 youth in Kenya from Nairobi and Bungoma, people who are basically dealing with sexual and reproductive health issues, people who are on the ground. Yeah, so we went for some time where we just had conversations around contraceptives and coming up with the scenarios.
Ripoti hiyo ilizinduliwa na kongamano la Form ni Gani, jukwaa la ubunifu la Wakenya linalowapa nafasi ya kutoa maoni yao na kushiriki katika mijadala inayohusu mbinu za upangaji uzazi. Inanuia kuweka wazi mbinu za kupanga uzazi kama njia ya kuleta usawa katika maendeleo ya Wakenya.
Form Ni Gani, I think, recognizes that Africa has a bulging youth population. And so one of the things that we are alive to is the fact that there are many policy issues that are emerging because of that fact. One of them is that government policy still hasn't transitioned from this idea of having too many children to the bulging youth population.
Ripoti hiyo ya ruwaza ya mwaka 2030 inachambua vigezo muhimu vya upangaji uzazi nchini Kenya, ikijumuisha hali ya kijamii na uchumi na hali ya kiafya ili kupata taswira ya visa vinne vya utafiti ya jinsi mbinu za kupanga uzazi zitakavyokuwa katika ruwaza ya mwaka 2030.
Itself, one, highlights the various issues that are facing contraception in Kenya. Two, we undertook a process called scenario building, where we look at prevailing issues, not just in family planning, but from an economic perspective, from a gender equality perspective, as well as from a healthcare perspective.
Hii ni ripoti ya kwanza kuzinduliwa na kongamano hilo, madhumuni yakiwa kuweka wazi hatua kuu katika mbinu za kupanga uzazi. Iwapo Wakenya milioni 47.5 hawapo katika hali nzuri za kimaisha kufikia sasa, vipi watakapofika milioni 65 katika mwaka 2030? Ndilo swali ambalo kongamano la Form ni Gani linanuia kujibu kupitia vitengo vinne vya utafiti: upendeleo, ukaidi, uwasilishi na utegemeo. Basi swali ni je, fomu yako ni gani? Mtabazi Abdul, KUTV, Nairobi.